Girlfriend alipanda ndege akakwambia huwa muna chat mara moja moja, and you're still waiting 10 years down the line. 10 years down the line, msikilizaji, bado unangoja yule jamaa ambaye alienda kule sehemu za Minnesota, unangoja kwamba hii December akikam hii December munaenda kuona wazazi, na tayari ashakutumia 10,000, ashakutumia 10,000, anakuambia shonesha kitenge, tafuta viatu, tengeneza nywele, nikikam after 10 years tunaenda kuona wazazi, msikilizaji. And so many people, by the way, watu wengi sana wamekuwa disappointed. Hakuna haja tudanganyane, watu wengi sana wamekuwa disappointed, so many of them. Sasa nikaona msichana mmoja akisema kwamba kuna wakati ambapo they were dating, alright, kwa miaka 2 kidogo kidogo, jamaa akapata nafasi ya kwenda kule Marekani, okay. So alipoenda Marekani, mwezi wa kwanza wakaongea, wa pili wakaongea, wa tatu wakaongea, mwezi wa nne kidogo akijaribu kuongea na jamaa anamwambia, "Unajua hapa niko busy, nafanya jobs tano, mara sijui niko McDonald's, niko na shift ya saa 5 za usiku and all that." So communication ikaenda imedip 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 imedip, communication ikaenda imeenda hivyo. Sasa wakati huyu msichana alisikia many years down the line, akasikia kile jamaa alifanya, jamaa ilibidi ajipange na mzungu, ilibidi ajipange na mzungu. Sasa wako na watoto mapointi. Ilibidi sasa jamaa ajipange na wazungu mapointi. So this lady is saying, nikipata mwanaume mwingine hapa Kenya alafu aniambie amepata nafasi ya kwenda majuu, na sisemi tu majuu ni Marekani, kuna Ujerumani, kuna Italy, kuna wherever, hata Tanzania ni majuu, I don't know. Apande tu ndege hivi, umwambie bye bye, kwa heri Kenya, apande ndege aende, ameenda. That is the last time you are going to communicate with that person. So the lady said, the moment anapanda ndege hivi, na mimi nasema kwa heri. Hebu nipatie experience yako msikilizaji. Have you ever dated somebody, all right? And siku moja yule mtu akapata nafasi ya kwenda katika mataifa ya nje na akatumia ndege, hakutumia basi. So ni kumaanisha kwamba hakwenda Uganda, hakwenda Congo, hakwenda Zambia, hakwenda Zimbabwe, hakwenda South Africa, because hata South Africa unaweza enda na basi, si ndio? You can go by road. Hakwenda Tanzania, hakwenda Rwanda, hakwenda Ethiopia, alienda mataifa ya ugaibuni. Alright, kulienda aje? Alikuja baada ya miaka 3 na mkasettle, ama alienda akachukua mzungu? Sasa anaitwa George Washington. Hebu talk to me. Sawa sawa, 0719 012 700, that is 0719. Na sitaki wale wananiambia, "Oh, unajua Njogu, mimi tulikuwa tunakaa Bungoma alafu girlfriend yangu akaenda Machakos." Hiyo ni long distance. Wewe wacha zako bwana. Sawa. 0719 012 700. Ama unajua mimi naishi Rongai na yeye ako Githurai 45. Radio Maisha. Hello, good morning. Hello, good morning. Changamka tafadhali, changamka tafadhali. Radio Maisha. Good morning. Hello. Good morning.
Good morning, Anjogu, how are you?
I'm fine, fantastic.
Unaongea na Bosifu ndio rangi kutoka Thika.
Na ni kama we hauna hiyo experience.
Anjogu, experience nikose mbona?
Aya, sure.
Niko na experience Anjogu sasa, lakini mimi yangu ni tofauti kidogo. Anjogu, kitambo kitambo sasa tu ni after tu shule hizi nikaanza kudate dem fulani.
Yeah.
Bahati nzuri akawini. Sasa mimi nilikuwa nimeanza kujifunza hii kazi ya rangi. Yeye naye akaandikwa kazi kwa duka ya uniform.
Kwa duka ya uniform, eh?
Thika, inajulikana sana hiyo duka iko Thika. Sasa Njogu, bahati nzuri huyo dem akakuja akawin green card.
Yes.
Akaenda majuu.
Yes.
Huyo dem kwenda majuu sasa, unajua sasa mapenzi ilikuwa imenoga sasa, tulikuwa tu tumeongea kidogo kidogo, lakini
Kalikuwa kameshika.
Kalikuwa kameshika hadi akawa ni support kidogo kidogo ya Njogu.
Wow, my God. Akaenda majuu. Alienda state gani?
Aliendanga Australia.
Alienda Australia, eh?
Sasa alikuwa hata ananitextia WhatsApp ni alafu hata kapesa alikuwa ananitumia baadaye alikuwa ananitumia 30K kila mwisho wa mwezi.
30,000 Kenya shillings ulikuwa umewekwa na mumama wewe.
Alikuwa msichana, Njogu. Sasa unajua mimi nilikuwa nimekaa vizuri sana Njogu, hata kazi ya rangi sikuwa nafanya, lakini ilikuwa lazima nifanye.
Wow, huu ni mwaka gani by the way?
Ilikuwa kitu kama 2017 hapo.
30,000.
Alinipea kama miezi 4. After hapo Njogu, ai, Mtu ukiongea naye ukituma ka text kata utaona tu tick mbili za grey hazirudishwi.
Ananyamaza.
Eh, ananyamaza akaenda hivyo, ukimuuliza anasema ako busy, kazi imekuwa mingi, hivyo hivyo tu hivyo hivyo mpaka siku hizi. Hata status mzima mara ya mwisho sionange, hata sijui niliblokiwa.
Wow, hivyo ndivyo alienda akienda.
Lakini naonanga ni kama alipata kamzungu juu unajua hadi yeye alikuwa myoung hiyo siku.
She was young, eh?
Eh, alikuwa myoung kabisa.
Sasa ulikuwa una expect nini ile 30K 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 iendelee kukam?
Hapana, hata tulikuwa tumeng'ang'a akaniambia akikaa apate akikaa nini akuwe stable, sijui, alikuwa sijui maliza sijui ati miaka sijui ni 10 sasa ndio ani host huko.
Wewe bosi, ulikuwa unangoja baada ya miaka 10 akuite after 10 years.
Eh, sasa nilikuwa nangoja after 10 years hata mimi Njogu ningeenda majuu. Juu unajua Njogu, hata nikwambie, unaona hata kupata passport yake hata mimi nilimsaidia juu unajua kuna mdozo wangu fulani anafanya kazi kule kwa mapassport kule. Sasa nilimsaidia ikatoka haraka, unaona?
Yes, sasa, lakini sasa alikulipa na 120K, 30K times 4.
Alinilipa Njogu, alinilipa lakini nilisikia vibaya juu nilikuwa nimejipanga kuenda majuu Njogu. Sasa hivi ingekuwa Kenya.
Eh, paka rangi na utulie, tuko mbele pamoja. Paka rangi na utulie baba. Radio Maisha. Good morning Radio Maisha. Hello.
Hello Anjogo.
Yes, Johnston.
Super ole.
Opa.
Eh, nimefashi Joseph kutoka Shangaa Narok.
Changamka baba, unasemaje?
Mi kitu ningesema Njogu,
Yes.
Mi mtu mwenye nilikuwa naye alikuwa majuu, ni ndugu yangu alibahatika kwenda huko, ni alikuwa ambassador huko, inakuwa inaitwa aje huko my country inaitwanga aje hii?
So brother yako alikuwa balozi.
Germany, eh, alikuwa anasomeanga kazi ya ambassador. Sasa akabarikiwa penye alikuwa anaendelea na masomo huko. Sasa akabahatika na kazi juu kulikuwa na bosi wake alikuwa anamjali kila wakati.
Alafu
Sasa communication ilikuwa strong hiyo wakati. Sasa wakati aliendanga huku, hata salamu hakukukua, nikimwambia nitumie kitu kidogo, alikuwa mtu wani kumilianga na ni ndugu tumbo moja, imagine.
Ni mkubwa wako ama ni mdogo wako?
Alikuwa mkubwa wangu.
So ulikuwa unataka kutumia kitu kidogo as in because wewe hauko job ama lazima akutumie because ako Ujerumani?
Mimi kitu nilitaka atume ndugu yangu tena ako kazi. Sasa unajua mtu ukisikia mtu ashaajiriwa.
Wacha mambo ya entitlement baba, lazima akutumia juu ni ndugu yako, lazima atume juu ni ndugu yako.
Eh, sasa Anjogo, kama unajua ndugu yako ako kazi,
Eh. Alafu
haja gani ukose kumwomba? Si wa brother.
Hiyo ndio inaitwa entitlement. Radio Maisha. Good morning. Hello.
James Jemo hapa.
Unasemaje Jemo?
Ah, napenda hii show sana. Mtoto wa Gerard Bungoma County hapa.
Asante Jemo.
Tuko mbele pamoja. Una
Asante. Thank you. Radio Maisha. Good morning. Hello.
Morning, good morning, good morning, Anjogu.
Good morning. How are you, my darling?
I'm very fine and very much organized what about you, my studio, Anjogu.
Talk to me. Niambie mama, niambie.
Niko mwani mwenyewe jina kubwa Tisha Olviwa Lugari, mwalimu wa Kakamega Penda School. Eh, umetuletea mada tamu Anjogu, mtoto wa mama. Eh.
Yes, mwalimu, unasemaje kwenye mada basi, kioo cha jamii?
I tell you, katika kioo cha jamii, Anjogu, sema kuchoka kufundisha hii Kenya.
What do you mean?
Nakwambia nilichoka na kufundisha hii Kenya, alafu in the college sijui huwezi pata ka boyfriend kale ka sweetheart. Yes, sasa kapata ka green pasture akaenda Qatar.
Oh, your boyfriend alipata nini akaenda Qatar job.
Akaenda Qatar. Hiyo tunaongelea the year 2018 Anjogu.
2018, ehe.
Unajua penye ameenda kule Anjogu, hata ajendea mama ajendea kufanya teaching kule, yeye amepata job ya kule ya driving, ya cleanliness. So yeye aliangukia job ya driving, unaona? Na akaniambia, babe, ukibaki huko Kenya, mi nataka uhakikishe napenda kazi yako ya walimu sana, that passion towards the learner. Nataka uorganize na ukuje Qatar juu Kiswahili na umeivana mama, unaona?
Alafu kukaendaje mam, kukaendaje? Alikuita Qatar?
Nakwambia Anjogo, after 5 good months mjamaa by the way hata alikuwa ananijenga like 60K hivi ananitumia juu alikuwa anapata more than 200,000 kule.
Alikuwa anakutumia 60,000 every month. Ni ukweli ama ni stori za jaba hizi?
No, it is true Anjogo, kwani hujaiona walimu wana change career wanaenda the other country? So mi like ananiambia prepare tafuta ma passport uone vile utakuja na huku.
Alafu kukaendaje in summary?
Alinyamaza tu, mimi sijui kunyamaza kulienda vipi until to date tulinyamaza tu hivyo na tuko tu, hata mi sijui ako ama hayuko.
Na hiyo 60K alituma kwa miezi mingapi?
Alituma kwa miezi 5 Anjogu, na pia nilienjoy, nilikula kulako, but so ile harakati nitaka kuambia baby, kila kitu iko sawa, nataka kukuja kama umepata job ya teaching nikuje. Na hivyo ndio alinyamaza, sijui kama alipata aledi mkatara apart from Olvira. Njogu tunanyanga na hii town bana.
Asante, asante. Radio Maisha, hello.
Ni Engineer Nimo.
Unasemaje engineer?
Ah, ni kutulia tu ka job kiasi.
Job gani?
Ah, niko job ya shamba lakini jua naye imewaka, ni kupanda panda tu mahindi.
Uko side gani engineer?
Niko Laikipia East.
Laikipia East. Kuna jua, jua limewaka Nairobi?
Eh, jua liko huko pia inawaka, mvua ndio hatujaona.
Okay, itakuwa sawa baba. Salimia kule nyumbani.
Asante. Pia nao uko na wakati mwema.
Thank you so much engineer, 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 engineer.